Ndugu zangu, swala ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu. Katika hadithi, bunya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika mambo matano. Minha, katika hayo mambo matano, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah. Baada ya shahada mbili kufanyaje? Kusimamisha swala. Swala ndani yake ndugu zangu imekusanya aina nyingi za ibada mpaka ikawa ni ibada adhim na tukufu, mpaka ikawa ni ibada adhim na tukufu. Imekusanya aina za ibada. Min dhikri llahi, katika swala kuna dhikri ambako unaweza ukaishi ukakaa siku nzima kama hujaswali bila kufanya dhikri, lakini ukiingia kwenye swala utafanya dhikri. Kule nje unaweza ukasahau. Unaposema subhana rabbiyal azim dhikri, subhana rabbiyal a'la dhikri, au sio jamaa? Rabbana walakal hamd, yani yote pale kuna dhikri, kuna tilawat alquran, utasoma alhamdu kwa uchache kabisa, huyu ndio iache, kwa sababu hii ni sehemu ya nguzo ya swala. Na sura zingine pangineo siku nzima usisome, lakini kwa kuswali kule umesoma Qur'an. Wa qiyamin baina yaday la, jambo kubwa kabisa katika swala ni kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja anaposema Allahu akbar, Allah anafungua pazia, ndugu zangu, anafungua pazia, anasema sasa mja wangu tayari huko mbele. Hasema unachotaka wewe, sema. Kila unaposema Allah anakufuatia, anafuata zile nyendo zako. Warukuu wa sujud, kuna kurukuu na kusujudu ni swala. Na kuna watu hawatosujudu hawa hapa duniani, na siku ya kiyama hawatoweza kusujudu kwa sababu walikataa kusujudu huko. Katika swala kuna dua, rabbi firli warhamni wafini wa'fu anni wajibrini wahdini warzuqni, baina nini sije nini sijida mbili. Kuna dhikri, kuna dua, kuna tasbih subhanallah, kuna takbiri Allahu akbar. Wewe unaweza ukachukulia neno Allahu akbar ni dogo, neno Allahu akbar ni neno kubwa sana. Kwa Allah ndiye mkubwa, wakubwa wote unaodondosha anabakia mkubwa ambaye ni mmoja, mkubwa mwenye uhakika, mkubwa wa kudumu, mkubwa anayewezesha, aliyeumba na anayeruzuku. Wa hiya rasul ibadati, swala ndiyo nguzo, ndiyo kichwa za ibada zote. Yani tufanye hivi, ibada zote ni kuanzia shingo kuteremka chini zote, lakini kichwa ni nini? Swala. Maana ibada zote zikikosa kichwa, hizo hazina thamani mbele ya nani? Mbele ya Allah. Naomba useme, wala usiogope kusema hivyo. Sasa ameenda hija, anafunga kwa kuwa haswali tu. Naam, kwa kuwa haswali tu, hija zake na funga zake hazitosaidia chochote. Anasaidia sana watu, naam, lakini kichwa kipo, kichwa hakipo. Wa hiya rasul ibadati albadaniya, ndicho kichwa cha ibada ambazo zinafanywa na mwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha umuhimu wa swala, faradha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, Mtume alifaradhishiwa katika nini? Katika Isra wal Miraj, baada an urija ila sama, akapandishwa akaenda akapewa kule juu. Kwa hiyo swala ukiziangalia hizi nguzo zingine zilivyo, umuhimu wake ni mkubwa, hasa ukiangalia shahada mbili. Baada ya hapo imewekwa yenyewe namba mbili kuonyesha umuhimu wake, kuonyesha nini umuhimu wake, na kuonyesha umuhimu wake pia Allah alimuita mja wake hapa kumwambia Jibril, nenda kamwambia hivi, aje huku moja kwa moja, tunampa sisi wenyewe. Ndugu zangu, tunatakiwa kuzihifadhi hizi swala na kuzitekeleza bihushu'in wa khudu'in, kwa khushu' na khudhu'. Wa iyyakum watakasur, jamani, tahadharini sana, hasa kina mama. Naona wengine wanatoka, fanyeni subira dakika chache tu, msitoke, tukumbushane kitu muhimu, kwa sababu katika mazingira ya swala mahala pazito zaidi ni kwa kina mama. Kwa nini mahala pazito panakuwa wanafanya uzito wenyewe, sio kwamba uzito wa sheria, ni pale wanapoingia katika yale masiku yao. Akishatoharika mwanamke pale anakuwa shetani anamchezea kwelikweli.
Anaweza katoharika leo mpaka baada ya siku 3 au 4 ndio anaanza kuswali. Shetani anamchezea. Alizoea ile hali ya kwamba siku zile 5, 6, 7 afanyaje? Haswali. Yeye anaona ndio hivyo hivyo. Wengine mle pale wakiingia mpaka aje achutuliwe, akutane na muhadhara au Ijumaa aje akutane chochote ndio arudi tena akafanya ibada. Ndugu zangu, katika jambo ambalo muhimu sana kwa Muislamu ni kuhifadhi swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati wassalati al-wusta, zihifadhini swala na swala ya katikati, zihifadhini. Yani mimana ziswaliwe ndani ya wakati kwa nguzo zake na rukuu yake na sijida zake na kujinyenyekeza, iswaliwe swala ndani ya wakati. Wasalati al-wusta, na swala ya kati na kati. Swala gani? Swala la asr. Ichungeni sana hiyo swala. Waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa Mwenyezi Mungu hali ya kunyenyekea. Swala ndugu zangu, angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaonyesha nafasi na ya mtu mwenye kuswali na nafasi yake mbele ya Allah. Vijana wangu huko huko, vijana wangu na kusema, naomba mnisikilize sana. Nyie mkienda kucheza ile mipira ile ya kufunga ndio mnaenda moja kwa moja mpaka siku ya madarasa, wengine ndio mnaswali hapo. Mkirudi wengine hamswali kabisa kule majumbani. Tena kibaya zaidi utakapokuta baba haswali na mama, yani huyu ndio anakuwa subhanallah ni mtihani. Hawa tunatakiwa tuwalee sana ndugu zangu, hichi kizazi hichi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hiki kizazi, kuhusu kizazi hichi na sisi wote kwa ujumla, awwalu ma yuhasabu bihi yawm alqiyama, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyamati as-salat. Kitu cha kwanza kitakachohesabiwa siku ya kiyama ndugu zangu ni swala. Amali zako zote umefanya, swala ndiyo ya kwanza itawekwa mezani. Hii ikiwekwa mezani, fa in salahat salaha sairu amalihi, swala ikiwa safi na matendo yako yote yatakuwa safi. Wa in fasadat fasada sairu amalihi, na ikiwa mbovu na matendo yako yote yatakuwa yameharibika. Bimaana swala unatakiwa uswali swala ambayo itakuletea thawabu, sio kiuvivu.